Ndani ya miaka 4 nimejifunza hivi hapa vitu ambavyo nitakufundisha ndani ya sekunde 90 tu kwenye financial market trading. Namba moja, always know how to set goals na plani zako. Wanasema kitendo cha kujua wapi ambapo unaelekea na kitu ambacho unatakiwa uachieve automatically itakufanya uwe more unstoppable. Kwenye market, make sure unajua goals zako na plani ambayo inatakiwa kufikisha kwenye malengo yako. Namba mbili ni always know your strength na weakness zako. Kitendo tu cha kujua weakness point zako ni automatically unajua ni mtu gani sahihi ambaye atakusaidia uweze kuvuka hilo eneo au hivyo viunzi ambavyo wewe vitaturn into strength. Always know your strength and weakness. But number three, patience. Patience ni uvumilivu. Kwenye market usipojua uvumilivu au usipokuwa na uvumilivu, automatically there's no how inaweza ukafika sehemu ambapo unatakiwa kufika. Hata kwenye maisha yetu ya kila siku, uvumilivu ndio kitu ambacho kita to differentiate mtu ambaye ni weak na mtu ambaye ni strong. So always have patience. But number four ni risk management. Risk management, ukimuuliza mtu yote ambaye ame give up kwenye market, automatically atakwambia either alikuwa ana revenge trade, ana over risk, hakuwa na proper risk management. Ukitendo cha kujua how much you should risk na faida ambayo unatakiwa upate, automatically itakufanya uwe very good na uweze kufika a little bit easier. But the last one, never fight back the market. Revenge trading nadhani ni kitu ambacho kimesababisha watu wengi sana wapoteze kwenye pesa zao kwenye market. Na pia nimejifunza kwa sababu I have been there. So revenge trading ni one of the killers of so many traders. Na ukijifunza jinsi ya kuhandle your emotions and never fight the market back, kwa sababu market haina feelings. So kitendo cha kufight back the market automatically ni guarantee kwamba wewe hiyo pesa hauitaki, unataka udonate kwa forex broker. These are only five things which I've learned in a hard way.